Aperform walau kuanzia dakika 5 mpaka 7 hadi 10, ndio pale akirelease kidogo tunasema kwamba kuna kitu kilifanyika.
Mhm. Mm. Dakika 5 au 7.
Kuanzia 5
Wewe unajua kama dakika 7 ni nyingi wewe. Hivi unacheza dakika 7 wewe?
ndio nasema 5 mpaka 7 sasa
Kwenye kile cha kwanza unakiweza kule cha kwanza, yani cha kwanza tu uanze piga 5, sasa 5 isiwe dakika 7.
ndio uweze kujicontrol. Si ndo swali la dada hapo anavyosema kwamba mimi najiandaa ndo kwanza na dakika 2 mwenzangu huyo.
Eh. Eh.
Ile haiwi sawa Jose, haiwi sawa kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo pale anabidi mwanaume aweze kumudu walau kwa dakika 5 mpaka 7.
Okay.
Sio ameingia tu joto lishamzidi ameshaka ile tunasema na nguvu nazo zimeshuka.
Eh. Mfano wanakuwa kila siku niko vizuri, unajua kuna muda unasema hivi leo nimelogwa nini? Shangai nimeweka tu mambo hiyo hiyo.
Hiyo unakuta hisia ilimzidia. Ndio maana nasema kwa watu ambao wanaishi pamoja na kwa watu ambao wanaonana kwa msimu, wengine kwa likizo, wengine hadi weekend, ni tofauti.
Hisia imezidi. Eh.
Inakuwa iko dhoofu.
Mm.
Si unajua kwamba ile yenyewe ikiwa haijasimama inakuwa na urefu wa kawaida, eh?
Okay.
Lakini kadri inavyokuwa imekasirika nayo ndo ina.
Mhm. Kwa
Mwingine unakuta mtu wake ni yule anakuja kwa wiki, mwingine wanandoa wapo kila siku, mwingine ni paka likizo.
mhm. Mhm.
Kwa hiyo huwezi ukasema hawa watu waende kwa idadi hii, ni tofauti.
Okay.
Lakini tunaangalia, je, umemridhisha mwenzako kiasi gani?
Hapa kabisa tupunguze sauti.
Ndio.
Sawa? Okay.
Naweza nikasema hata moja is enough, lakini moja yenyewe ya dakika 2 kweli. Unakuta mwingine anaenda kimoja cha dakika 2. Kweli unaweza kumwambia uende kimoja?
Sasa kimoja sikile kuna yule mtu ambaye ukimwona unasema yani nikimwona kabisa ni cha kwanza na kipia kwa chini ni washukuru mababu.
Kushukuru. Mwingine ni rijali, yupo vizuri.
Yes. Yupo vizuri kabisa, anatakiwa aende bao ngapi?
Sasa hii pia tunaangalia na ule uhitaji upoje, lakini pia na upatikanaji upoje.
Mhm. Okay.
Sio kama ipo consistency kusema mwanaume aende bao 3 bao 4.
Okay. Mm.
Kama ni mtu ambaye anaipata kila siku, anaweza akaangalia mwenzangu namridhishaje, lakini pia vile vile mimi mwenyewe namridhishaje.
Mm. Mm.
Mwanaume hapimwi kwa mabao anaenda mangapi.
Mm. Mm.
Ukisema kila siku labda aende matatu, utamkojoza ubongo huyu mtu.
Kweli.
Lakini tunaangalia upatikanaji ukoje, lakini pia na uhitaji ukoje.
Ehe.
Wengi wao ambao wamenifuata kulalamika maumbile madogo, unakuta ni wale watu wenye uzito mkubwa, mwili mkubwa.
Mm. Mm.
Unajua kadri ya mwili unavyotanuka, ile nyama ya huku inaondoka, eh?
Mm. Okay.
Unlike, nadhani nikiongea hivi wanawake wanaelewa, wale wanaume ambao wana mili midogo wale wembamba.
Ehe.
Nasema unlike kwa wale wanaume wenye vimili vyembamba, yani wale wenye mwili portable, wengine ni miili yao tu, lakini wengine ni kwa sababu wanafanya mazoezi, wanaimarisha misuli ya kule na pia nyama kule zinakuwa zinaongezeka.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Lakini kadri mwili unavyokuwa unatanuka, wanajiachia na maumbile nayo yanakuwa yanapotea.
Mhm.
Wengi wao wananiambia wana above kilo 80, 90, unajua Uzito nao unachangia kwenye maumbile madogo.
Mm. Mhm.
Vile vile wale ambao wamekuwa wana tabia ya kujichua, hadi misuli ile ya uume tena inashindwa kusimama imara, inakuwa iko dhoofu.
Mhm. Yeah. Mm.
Si unajua kwamba ile yenyewe ikiwa haijasimama inakuwa na urefu wa kawaida, eh?
Okay.
Lakini kadri inavyokuwa imekasirika nayo ndo inazidi, ile misuli inakuwa imara zaidi.
Mhm.
Lakini kwa vile imeathirika na ile hali ya kuwa umejichua, inashindwa hata
Mhm.
kujitetea ile.
Kwa hiyo mtu akiwa na uzito mkubwa au mwili mkubwa maumbile yanapungua.
Wanene wananielewa, au wanawake ambao wapo na wanaume mabonge au wenye vitambi, ipo hivyo.
Eh. Na kwa wanawake na akiwa mnene inakuwa vipi?
Hamna. Wanawake, mimi nilisema wanawake ni wapokeaji kama unakumbuka, eh?
Ehe.
Sisi hatuhitaji hizo ekaeka.
Eh.